Shekhe namna alivyoizungumza itutoshe tu, labda nachoweza kukifanya ni kukumbusha. Shekhe alikuwa katika maudhui ya tarbia kwa maana ya malezi, na tumeangalia tu malezi ya watoto, ingawa malezi kwa dhana yake pana yanawahusu watu wote, rika zote za watu. Sisi kidini yanawahusu watu wote. Watoto wanalelewa, lakini na watu wazima nao wanalelewa. Lakini watoto wamehusishwa kutokana na kuwa ni kundi ambalo au ni tabaka ambalo kwa ujumla wake linahitaji uangalizi na usimamizi. Lakini kwa upana wa mtazamo wa Uislamu ukawa umemshughulikia swala la mtoto, haki zake na malezi yake, kuanzia kwenye hatua ya kumtafuta. Shekhe akatukumbusha huko hatua za kutafutwa mtoto anayotakiwa afanyiwe baada ya kuzaliwa, lakini katika ujumla wa yale ambayo anahitaji kufanyiwa baada ya kuzaliwa, tukaona hatua kubwa ni hatua ya kumjenga katika malezi. Malezi ambayo sio kusomesha, ingawa kusomesha ni sehemu ya malezi, lakini wakati mwingine tunasahau kujua tofauti kati ya kusomesha na kulea. Malezi inamaanisha kumjenga mtu na yale mema yanayofaa kwenye maisha yake ya leo na kesho. Kwa maana ya kwamba tukitaja kama mfano, ikiwa mtoto amefundishwa au amesomeshwa huko shuleni au madrasa kwamba ukitaka kula useme bismillahi, hilo ni fundisho. Anachotakiwa kukifanya mzazi au mlezi ni kuhakikisha ile bismillahi aliyofundishwa kwamba ukitaka kufanya jambo lolote jema, taja, sema bismillahir rahmanir rahim. Huyu anayeishi naye anatakiwa ahakikishe hayo yanapatikana kwenye kila kitendo chema anachofanya, kwa sababu yeye ndio yupo naye kwenye mzunguko wa maisha, ili lile jambo sasa limkae, awe hahitaji baadaye kukumbushwa ili kulifanya. Sasa tukitegemea usomeshaji tu bila malezi, kwa maana ya kusimamia kile alichokijua chema kionekane kinafanyika ndani ya maisha yake au anakiishi, tunakuwa tumepoteza ile mantiki ya malezi. Kwa hiyo shekhe akatuambia pia kwamba malezi ni jambo la lazima na ni haki ya kila mtoto, lakini pia ni haki ya kila binadamu. Cha msingi ni kukubali kwamba nahitaji kupewa malezi, na akataja faida za malezi mema kwa vijana wetu ambayo yatatupa madaktari wazuri, yatatupa manesi wazuri, wauguzi wazuri, yatatupa walimu wazuri, na yatatupa viongozi wazuri, yatatupa majirani wazuri. Kila eneo la maisha tutakuwa na watu wazuri. Hatutotegemea tumuone mtu kwa sababu yeye ni muuguzi basi anampokea mgonjwa akiwa anahesabu kwamba imepatikana fursa ya kupata hela, hali ya kuwa hiyo kazi anaifanya kwa mkataba na una malipo, na analipwa kwa sababu ya kazi hiyo, na akashindwa kumsaidia mama wa watu mpaka mtoto aliyekuwa naye anampata sasa pengine akafa kwa sababu amekosa msaada, kwa kuwa tu hakuwa na 10,000 ya kumfinyia muuguzi. Huyu muuguzi ana matatizo katika malezi yake na hadhani pengine kama na yeye kuna siku atakuwa kwenye hatua kama hiyo. Madhara ni mengi, lakini inawezekana daktari mtu mzuri tunampenda na tunahitaji tuwe na madaktari, lakini kwa kukosa maadili katika malezi yake tukamwamini, tukampelekea mgonjwa wetu, yeye yule mgonjwa akageuka kuwa ni mshiriki wake wa mahusiano, pengine hata ni mke wa mtu kabisa. Lakini hayo ni matatizo yanayotokana na kukosekana kwa yale malezi ambayo shekhe ametuambia.
Lakini ametutajia madhara makubwa ambayo yataikuta jamii itakayokuwa ilikosa malezi, kwa sababu sasa itaishi kwa mitazamo ya akili isiyo na malezi, na hivyo watafanya vitendo vibaya ambavyo vyovyote watakavyovifanya Mwenyezi Mungu amekwisha tupa mifano ya waliofanya kabla yetu na kile alichowafanyia. Wakad tabayyana lakum kaifa fa'alna bihim, imekubainikieni wazi namna tulivyowafanya wale. Wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na adhabu kama ile iliyowafika wale kwa madhalimu wa leo pia haipo mbali nao. Allah ameeleza hivyo. Kwa hiyo nimshukuru pia Shekhe kunipa nafasi ya kuja na mimi kukaa kwenye kiti hichi kwa ajili ya kufanya talkhis. Hayo ndiyo ambayo Shekhe alikuwa akitueleza. Ni maudhui pana, inahitaji sana kupata fursa ya kutafakari. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kuweza kuyabeba haya na kuyafanyia kazi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.